Hata hatuelewi kama kweli ataweza kupitika kwa urahisi kama ambavyo unaona vurugu kweli kweli, watu wanakimbia, kila mmoja anang'ang'ania nafasi ya kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, vurugu ni nyingi kweli kweli. Kama unavyokumbuka kwamba watu walikata tiketi kwenye mechi iliyopita, mechi ya kwanza ambayo ilighairishwa kwa kutokana na sababu ambazo watu wengi walikuwa bado hawajazijua, lakini kama unavyoona leo watu wamekuja, lakini wanadai kwamba zile tiketi zao walizozikata kipindi kile ndio hizi hizi ambazo wataingia nazo leo katika uwanja huu wa Mkapa, mechi ya Simba na Yanga. Tushuhudie tuone kitu gani ambacho kinatokea, kwa sababu mashabiki ni wengi sana na kila mmoja anataka nafasi ya kuweza kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tushuhudie tuone mambo yatakavyokuwa, lakini kama unavyojua kwamba leo ni mechi kubwa, moja kati ya mechi kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. E bwana, kama unavyoona hapa mashabiki uwanjani kwa Mkapa, mashabiki ni vurugu kweli kweli, kila mmoja akipambana kwa nafasi yake kujaribu kwamba ataweza kuingia katika mechi hii ya leo. Watu wanasukumana, watu ni wengi, uwanja wa Taifa umefurika, lakini mashabiki wengi bado wako nje ya uwanja, bado hawajapata nafasi ya kuingia ndani. Na kama unavyoona hapa watu ni kwamba wamebanana kweli kweli, mradi kila mmoja kuweza kupata nafasi ya kuingia kushuhudia mtanange huu mkubwa kabisa kati ya Simba na Yanga. E bwana wazee wangu, kuna nini hapa?
Oya baba, watu wanatukera hapa mwanangu.
Hapa foleni wangu. Hapa pana nini, mbona vurugu?
Magari yanatukera sisi hapa. Magari yanatukera.
Magari na foleni imekuwa kubwa sana.
Hey! Nimekuwa kubwa, tusaidie tufanye chap chap tuingie humo.
Kuingia ndani.
Ndio manake.
Nataka kuingia ndani.
Sisi tunataka tukaue.
E bwana, kama unavyoona hapa kwa Mkapa, mashabiki ni wengi kweli kweli, na kila shabiki ana shauku ya kuingia ndani ya uwanja, lakini inaonekana bado milango imekuwa migumu kweli kweli watu kupata nafasi ya kuingia ndani. Kama unavyoona mashabiki, kila mmoja akiwa anataka nafasi ya kuingia ndani, sababu mashabiki ni wengi wamejitokeza hapa katika uwanja wa Mkapa, wanajaribu kuweka mambo sawa kwa sababu mashabiki ni wengi na watu wanazidi kuleta vurugu, kwa sababu kila mmoja anakazania kupata nafasi ya kuweza kuingia kushuhudia mechi hii ya Simba na Yanga. Watu wamekuwa ni wengi, mashabiki ni wengi kweli, kila mmoja anataka nafasi hiyo ya kuweza kuingia kushuhudia mechi hii ya Simba na Yanga. Bwana, shabiki wa Yanga kindakindaki, mapema ama umechelewa?
Naam. Mapema sana, tangu saa 2 niko hapa. Tulikuwa tunagaagaa katika viwanja hivi tukivitia baraka. Ndio.
Ya baraka.
Yeah.
Baada ya mechi iliyogairishwa kipindi kile, watu walizungumza mambo mengi sana, kuona gari ikiwa inapita mbio maeneo haya hapa na kusema kwamba Yanga wamekimbia. Leo ni mechi nyingine tena, tunarudiana tena baada ya mechi ya kwanza kugairishwa. Unaizungumziaje hii na unamwambia mtani wako nini baada ya kuambia kwamba mechi iliyopita ulikimbia?
Yeah, walitukimbia au walichelewa, tukaona kwa sababu hawana maana tukaamua kuondoka zetu. Leo tutasubiri mpaka kieleweke. Ndio.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Kitu gani ambacho kinawapa jeuri hasa mashabiki wa Yanga kujiaminisha kwamba mechi hii ya leo Yanga anaenda kuibuka na ushindi dhidi ya mtani wake Simba?
Kulingana na kiu tulionayo, kiu ndio inatupa kiburi. Tuna kiu ya kutosha, hari ya kutosha, kwa hiyo Simba leo achomoki.
Lakini Simba nao wanajinasibu kwamba leo lazima atangaze ubingwa kupitia kwa mtani wake Yanga kwa mara ya kwanza.
Yaani ukisikia zile kauli mbiu zao si do or die, wakidai sisi tunawaduu mpaka wadai. Yeah.
Kwa hiyo leo mangapi leo mnyama anakufa?
Leo anakufa matatu, kama refa atawabeba beba sana, mawili anawatosha.
Mechi ikiisha nitakutafuta tena tupige story mzee wangu, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye unaikubali sana Yanga.
Asante sana.
Poa poa. Wahi kuingia mzee.
Pamoja. Yeah.
Benjamin Mkapa tunakutana na shabiki wa Yanga, huyu ni kikongwe kweli kweli. Eh bwana, mzee wangu.
Baba.
Mambo anasemaje?
Safi safi.
Naona umri umekwenda kweli kweli.
Umenitupa mkono.
Simama vizuri hauwezi.
Inashindikana.
Bwana, umekuja kwenye mechi ya mtani wa jadi leo, unaizungumziaje hii?
Wao wenyewe upande wa pili wanajua tu leo ni 2-2.
2-2.
Sana sana wanakuja na matokeo mfukoni afu wanaumbuka.
Kikongwe kama wewe, nani amekuleta hapa uwanjani?
Kikosi changu chote ni kizuri, sina majeruhi.
Sasa ukisimama hivyo unaanza kutetemeka hapa uwanjani, utaweza kuhimili mikiki mikiki ya leo?
Nimevuta. Naweza. Naweza.
Kama endapo mnyama akikufunga leo na hiyo hali yako ambayo uko navyo itakuwa
Uwezo huo hana uwezo huo. Hana uwezo huo.
Mnyama anakufa ngapi leo?
2-0.
2-0.
2-0.
Nataka uniambie mchezaji ambaye atakifunga mzee wangu.
Saido Kaseke.
Saido ataweka ndani.
Na Kaseke.
Haji Manara anakuambia leo afe kipa afe beki, lazima Simba ashinde.
Atakufa yeye sasa.
Atakufa yeye. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga.
Nasema ni ushindi tu, wasiwe na shida, washangilie kwa nguvu, leo ni ushindi bao 2-0.
Bwana sana, mechi ya kwanza ama wewe ndio awamu ya pili?
Ni ya awamu ya pili.
Kwa umekuja tiketi Unazungumziaje mechi hii ya leo?
Mpya. Mechi ya leo ni ngumu na mechi ya leo ni mzuri, lakini anakufa mtu.
Yanga huyo.
Yaani anakufa mtu mapema tu.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba leo unaweza kumfunga Yanga?
Kwa sababu kikosi kiko bora.
Kikosi cha Yanga hakiko bora.
Kikosi cha Simba kiko bora. Kiko bora mno. Na mtu yote analijua hilo kwamba leo mapema tu mtu anakufa bila maelezo. Muulize na mwenyewe Yanga atajua kwamba kweli.
Tumezungumza na mashabiki wa Yanga, lakini hata maneno ya kocha kwenye press ambayo ilifanyika siku ya jana aliwaaminisha watu kwamba leo Yanga anapata na matokeo mazuri dhidi ya Simba. Hii unaizungumziaje?
Hili kwa sababu ni mpira kitendo cha makosa, pia na mimi siwezi kuzungumza sana. Lakini mpira dakika 90. Dakika 90 ndio zinaamua uwanja. Lakini kwa kila mtu anaangalia upande wake kikosi chake jinsi kilivyo. Umeona bana? Upande wangu kikosi changu najua kiko vizuri. Upande wa jirani yangu hapa kidogo. Umeona bana? Kidogo unisame lakini kidogo. Umeona bana? Kiko kidogo swafu, lakini najua tu kwamba leo atoki.
Watu wanajua kwamba mechi ya mtani wa jadi mara nyingi inakuwa haitabiriki. Anaweza kukuta Yanga iko vibaya, lakini leo akaja akafanya vizuri. Hii unaizungumzia?
Hilo ni sahihi kwa sababu mechi ya Yanga na Simba ni dabi. Unaweza kuta Yanga ni mbovu lakini pia ikapata matokeo. Hilo mimi nalijua. Lakini Simba unaweza kuta Simba ni nzuri lakini ikosa matokeo. Kwa hiyo yote yapo. Na ndio maana akasema mpira ni mchezo wa makosa. Simba akasema mimi nataka niumiliki mpira vizuri, lakini akafanya kosa, mwenzake akapita.
Wewe unamwambia nini sasa mtani wako huyo hapo?
Huyu jirani yangu namwambia kwamba huyu twende tupambane tuangalie dakika 90, lakini kidogo nampa pole. Anaumia mapema bila hayo.
Bwana mama vipi? Umemsikia mtani wako anachokisema?
Nimemsikia. Nimemsikia mtani wangu alivyosema.
Una neno gani la kumwambia?
Nile wa kumwambia mimi mtani wangu nasema hivi. Yaani yeye leo hatushindi wala. Yaani leo yani mwanzo mwisho.
Kwa hiyo hamshindi ama hamshindwi?
Hatushindi. Mwanzo mwisho leo yani leo lazima tutawafunga.
Mabao mangapi leo Simba?
Mabao mawili mwanzo mwisho.
Mabao mawili mwanzo mwisho. Bwana mama, asante sana. Katika uwanja wa Benjamin Mkapa ninaye shabiki mwingine hapa wa Yanga akiwa amependeza kweli kweli. Nipige naye story. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Ya.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona ya nyingi sana.
Kama kawaida.
Bwana, mechi kuelekea mechi hii ya leo Simba na Yanga unaizungumzia?
Yaani mechi ambao ya kuzungumzia leo kwetu sisi ushindi ni lazima. Pointi 3 kwetu sisi muhimu, alafu endapo tutakapotoka hapa sasa, umeona anatufuata yeye mwenyewe kule mwali wetu Kigoma, siku ambayo tarehe 25 sisi tushatangulia, umeona wana. Sisi tumeshatangulia, kwa hiyo tunamsubiri aje tu tumpe dozi kama kawaida yetu.
Simba anasema kwamba anachukua ubingwa kupitia mtani wake Yanga.
Hiyo haijawahi kutokea.
Leo mnampigia makofi mnyama.
Yaani leo maajabu ambayo tunataka tufanye kwamba wanataka kutangaza ubingwa kwetu sisi kwa kutufunga, waandike yani wamenoa. Yaani waandike wamenoa.
Hiyo haiwezekani.
Hiyo kitu ambacho hakiwezekani. Sisi upande pointi 3 muhimu ushafahamu, na kuhakikishia. Da, sijui nikwambie kitu gani kwamba endapo tutakapofungwa ili unitafute kwamba bwana, umeona bwana. Bwana, si nilikwambia mimi nitakuachia namba zangu kama endapo utakuwa 0679 757597.
Mzitaje kabisa. Bwana anataka kutafutwa. Najua unatafutwa sana.
Yaani endapo utakapomwona nani huyu Mashaka au Aiza, endapo utakapomwona Kigelegele muda mwingine huwa nakuwepo wote. Sasa mimi mwenyewe kwanza nitakuwa yaani wewe mwenyewe utaniona tu kwanza, nafikiri wewe mwenyewe utaniona.
Bwana, shukrani sana. Bwana, kwenye uwanja wa Mkapa bado unazidi kupiga story na mashabiki. Wapo mashabiki wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa. Bwana, inakuwaje?
Poa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Good good mzee.
Zuka.
Fresh kabisa.
Bwana, mechi ya leo unaizungumzia?
Ah, mechi ya leo ni kali sana mzee wa kazi.
Umependeza na uzi wako wa Simba, lakini mashabiki wa Yanga wanajinasibu kwamba leo ni siku yao.
Hapana kabisa mzee. Leo sisi tunajitahidi tunashinda. Na hawezi kuchomoa leo.
Bwana, asante. Kama unavyoona mashabiki wanaingia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Watu wamechaluka kweli kweli. Mageti leo hata hatuelewi kama kweli ataweza kupitika kwa urahisi kama ambavyo unaona. Vurugu kweli kweli. Watu wanakimbia, kila mmoja anang'ang'ania nafasi ya kuingia katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, vurugu ni nyingi kweli kweli. Kama unavyokumbuka kwamba watu walikata tiketi kwenye mechi iliyopita, mechi ya kwanza ambayo ilighairishwa kwa kutokana na sababu ambazo watu wengi walikuwa bado hawajazijua, lakini kama unavyoona leo watu wamekuja, lakini wanadai kwamba zile tiketi zao walizozikata kipindi kile ndio hizi hizi ambazo wataingia nazo leo katika uwanja huu wa Mkapa, mechi ya Simba na Yanga. Tushuhudie tuone kitu gani ambacho kinatokea, kwa sababu mashabiki ni wengi sana na kila mmoja anataka nafasi ya kuweza kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tushuhudie tuone mambo yatakavyokuwa, lakini kama unavyojua kwamba leo ni mechi kubwa, moja kati ya mechi kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga.